Kwa salamu fupi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wakuu wa vyombo vya dola nchini, ndugu zangu mlioapishwa leo, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa wilaya na wenzangu wote ambao tuko katika ukumbi huu, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, nami ningependa kushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuwa pamoja nawe leo ili kushuhudia uapisho wa ndugu zetu hawa katika nafasi mbalimbali za ukuu wa mkoa, za vyombo muhimu kama ofisi ya DPP, TAKUKURU, lakini pia ofisi ya Bunge kwa nafasi ya katibu wa Bunge. Kwanza ningependa kuungana na Mheshimiwa Rais kuwapongezeni sana kwa kuaminiwa naye kwa nafasi hizi kubwa na nyeti katika nchi yetu. Hongereni sana. Sisi Bunge tunaanza kwa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumkumbuka aliyekuwa katibu wetu ndugu Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Hongera sana Mheshimiwa. Siku zote akiniambia nyinyi waheshimiwa, nyinyi waheshimiwa. Sasa jana nikamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni jambo jipya katika historia yake ya maisha, lakini tunakupongeza. Lakini pia umetupatia katibu wa bunge mpya ndugu Nenelwa Mwihambi ambaye anaingia katika rekodi za nchi yetu kama mwanamke wa kwanza toka uhuru kuwa katibu wa bunge la Tanzania. Kwa hiyo ni anga nyingine hiyo ambayo wanawake pia wameweza kuingia, na inaonyesha jinsi ambavyo nchi yetu inapiga hatua katika usawa wa kijinsia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mimi sina mengi ya kusema. Nawapongeza ofisi ya DPP, mtaenda kuimarisha TAKUKURU. Ujumbe wetu naamini Mheshimiwa Waziri Mchengerwa atawafikishia. Kumekuwa na uonezi na maonezi makubwa sana katika taasisi ya TAKUKURU. Ni vizuri mkajiangalie upya. Sisi ambao tunawakilisha wananchi tunaona, si mahali pa kusema, lakini waziri na wenzake watawasaidieni kwa upande mwingine. Si vizuri kuonea watu, haipendezi hata kidogo. Niseme kidogo tu Mheshimiwa Rais, kwa upande wa wakuu wa mikoa ambao sisi kama bunge huwa tunakutana nao angalau wakati wa bajeti, wanapoomba bajeti za ofisi zao, ofisi ya mikoa, na wakati huo tunakutana wakiomba bajeti ya mwaka unaofuata, lakini wakati huo tukipitia utekelezaji wa shughuli za serikali katika mikoa yao kwa mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo tunaangalia utekelezaji na tunaangalia maombi mapya. Sasa tunapokutana nao, baadhi yao hasa kwenye kamati yetu ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, baadhi yao mambo wanayoelezwa kuhusu halmashauri zao au wilaya zao, na wao wanakuja kushangaa pale bungeni. Nadhani hili niwaeleze tu mapema, haipendezi. Mkuu wa mkoa na wewe unakuja kushangaa vitu vya kwako mwenyewe, vya mkoani kwako mwenyewe. Kwa hiyo tungelipenda kupendekeza sana kufanya kazi kama timu, na Mheshimiwa Waziri Ummy yuko hapa. Sisi pendekezo letu, hebu tuweke synchronization ya uwajibikaji kati ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ili kama halmashauri sijui mbili tatu hazitekelezi vizuri, yani wawajibike wote.
Akiwa anawajibika tu mkurugenzi peke yake, hawa wengine wanakuwa lax, wanaona kama haliwahusu. Haiwezekani sheria itungwe kwamba 10% ya fedha iende kwa wanawake, vijana na watoto, halafu zinakuja halmashauri kadhaa ndani ya mkoa ule ule hazijatenga, alafu mkifika pale labda mkuu wa mkoa anasema sijui mkurugenzi. Haiwezekani, lazima mwajibike wote. Haiwezekani Mheshimiwa Rais ameweka maelekezo kwamba 40% ya bajeti za halmashauri iende katika maendeleo, zinakuja halmashauri bungeni hata 10% au 20 hazijafika katika ile 40 au ile 60 ya majiji, alafu mkuu wa mkoa naye anashangaa pale bungeni kwamba hizo fedha hazijatengwa. Mimi ushauri wangu ni kwamba uwajibikaji uwe ikiwa ni wa yule tu unafanya, upande mwingine unakuwa lax. Katika majukumu ya wakuu wa mikoa mojawapo liwe ni hilo la kwamba likiharibika kule na mimi nimeharibikiwa. Tukifanya hivyo mimi naamini tutakwenda kwa pamoja, lakini likiharibika anawajibika yule kule, italeta hali hii ambayo tumekuwa nayo kidogo huko nyuma. La mwisho, hili sijui niliwekeje, lakini mimi natoka kwenye kundi la wachaguliwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukasema kidogo, kwa sababu baada ya hapa hatukutani tena. Baada ya hapa mnakuwa na waziri mkuu na makamu wa rais na rais mwenyewe. Wapo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa huko nyuma, sio nyinyi. Wanaamini kabisa kwamba wao kule waliko ni rais. Utasikia mimi rais wa mkoa huu, mimi rais wa wilaya hii. Nani amesema? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania rais ni Samia Suluhu Hassan. Basi huo ndio ukweli. Usije ukajidanganya kwamba wewe ni rais. Na ndio maana tunapotunga sheria sisi, iwe ni katiba, tunaandika pale the president may, the president shall, Mheshimiwa rais, rais ata. Hatuandiki rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sheria. Tunaandika neno moja tu, rais. Kwa sababu rais wa Jamhuri ya Muungano ni mmoja na ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukijivisha huko uliko, mimi rais,